Na moja kwa moja mtazamaji, tunaanza kaunti ya Kakamega ambapo utata umeibuka baada ya miwa kiwanda cha sukari cha Mumias kuanza kukatwa hata kabla ya kiwanda hicho kufunguliwa rasmi kama ilivyoratibiwa ama ilivyotarajiwa. Hebu sasa mtazamaji, tuungane na mwandishi wetu Willy Lusige ambaye yuko katika eneo hilo, amekuwa akifuatilia hiyo taarifa na tufahamishe mengi zaidi. Lusige, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Pengine kuna sababu za kuanza kukata hii miwa?
Na Wambua, kufikia sasa hivi bado haijaweza kufahamika vizuri kwa nini miwa ya kiwanda cha Mumias imeanza kukatwa. Manake kufahamu wa watazamaji wetu, mwaka jana benki ya KCB iliweza kutoa usimamizi wa kiwanda cha Mumias kwa madai kwamba ama kutokana na lile deni ambalo inadai kiwanda hicho, na ikawa kwamba imeteua yule msimamizi ambaye angeweza kuendeleza shughuli hizo na kuhakikisha kwamba kiwanda hiki kitaanza shughuli ya usagaji miwa ili kuweza kujilipa madeni yake. Lakini kando na hayo, walikuwa wameahidi mwezi Januari ambao ni mwezi huu wa mwaka 2020 wangeanza rasmi kusaga miwa na kuanza kutengeneza sukari ili kuweza kupata mapato. Manake kiwanda cha Mumias kwa miaka kadhaa hakijakuwa kikiendeleza shughuli zozote, kimekabwa koo na madeni ambayo yanahusishwa na washirika mbalimbali ikiwemo KCB ambayo ilitoa usimamizi wa kiwanda hiki. Lakini la kushangaza, kuanzia leo miwa ya kiwanda cha Mumias ambayo ilitarajiwa kuwa msingi na muhimu zaidi wakati kiwanda hiki kingeanza kusaga miwa yake, imeanza kukatwa na inauziwa viwanda ambavyo havipo katika eneo hili, ambavyo vipo nje ya kaunti ya Kakamega, ambapo miwa hii inadaiwa kwamba inakatwa na kuuzwa na kupelekwa kule, wakazi wakiwa na hofu na wakitoa ghadhabu zao wakiuliza maswali, kwa nini miwa ambayo ilikuwa rasilimali ya kimsingi ya kiwanda cha Mumias ambayo ilikuwa muhimu zaidi katika uanzaji wa mchakato wake wa kusindika miwa na kuzalisha sukari mwezi Januari sasa inakatwa na kuuziwa viwanda vingine. Je, kiwanda hiki kinaonekana ni wazi kwamba hakitaweza kuanza tena kuzalisha sukari, manake sasa hakitakuwa na malighafi. Hii ndio ilikuwa malighafi ya mwanzo na malighafi muhimu, manake wakulima wengi wa miwa walikuwa wameng'oa miwa yao, na hili ni shamba ambalo linamilikiwa na kiwanda cha Mumias makumi ya maelfu ya ekari. Kwa hivyo ikiwa miwa hii itauzwa, basi inaonyesha wazi ile ndoto ya kiwanda cha Mumias kuweza kuanza kusindika miwa na kuzalisha sukari mwezi Januari mwaka 2020 itasalia ndoto kama ambavyo imekuwa ndoto ya kiwanda hiki kufufuliwa tangu miaka kadhaa iliyopita. Ni muhimu kuzungumza na baadhi ya wakazi ambao wameweza kufika hapa labda kufahamu kwa nini kiwanda hiki kinaendeleza shughuli kama hizo, na pia wamekuwa wanatoa ghadhabu zao kutaka kufahamu kutoka kwa usimamizi nani anauziwa miwa hii ya kiwanda cha Mumias. Karibu kwenye KTN News, tutaanza na jina lako, mbona umefika hapa?
Asante sana. Mimi nataka nichukue hii nafasi kwanza kushukuru KTN kwa kututembelea sisi kama wakaaji wa Mumias. Mimi naitwa Mheshimiwa Peter Salasya ambaye alikuwa amesimama kura ya ubunge hapa Mumias East. Na mimi kwa upande wangu kwanza kabisa nichukue hii nafasi kusema ya kwamba hii miwa wakati wanapo nakata hii miwa kule ambako kinaenda ndio kuna shida. Mimi nilikuwa nataka nijue pia kujua alitumia procedure gani kwenda kule Busia, kwa sababu ingekuwa mzuri hata wapeleke kule Butali.
Kwa hivyo miwa hii inapelekwa katika kiwanda gani?
Inaitwa Shibwabu. Shibwabu iko kule Busia County. Sasa unajua pia mimi nasikia vibaya, mbona walipeleka huko, si wangeleta tu hapa. Sasa ndio nataka tuulize maswali tujue walikuwa the highest bidder ama walikuwa namna gani. Lakini nimeweza kuongea na meneja ambaye anayeendesha hii shughuli, akaniambia hizi miwa ukiangalia zime overmature na venye zime overmature hivi haziwezi kuanza kugrow, ni lazima wazikatie chini alafu ndio zikaanze kugrow na ile nguvu. So kwa hivyo hapo na washukuru hapo, na pia kwa upande mwingine nataka pia nishukuru.
Niko na swali kwa sababu wanakata miwa hii na wanauza katika kiwanda kingine cha kusaga miwa na kuzalisha sukari. Mumias kiwanda kina uwezo wa kusaga pia miwa hii na kuzalisha sukari, mbona wao wasifanye ili hali wanaenda kuuza kwingine?
Kulingana na ile maongezi ambayo nilikuwa na ule meneja ambaye ni Rao, aliniambia kwamba itakuwa mpaka mwezi wa March ndio hii nini kampuni itaanza kufanya ile factory operation. Kwa hivyo hata venye tunaongea hivi saa hizi natoka kule kwenye kampuni ndani, na wakati nimekuwa kule nimeona bagazi imeanza kuingia. Wakati nimekuwa kule nimeona ile molasses kutoka Butali imeanza kuingia. So kwa hivyo na wakaniassure 100% sure ya kwamba between tarehe 10 na tarehe 13 watakuwa wameanzisha ile production ya ethanol. Na kando na hayo, nimeshukuru pia sana kuona zaidi ya vijana karibu 80
Lakini la msingi hapa si kuhusiana na kiwanda cha Mumias. Mbona wanauza mali ghafi yao nje katika viwanda vingine? Katika kaunti ya Kakamega tuna viwanda vingi, kuna West Kenya, kuna Butali. Mbona watoe miwa yao waende kuiuza kwingine, ili hali wao wanahitaji hii miwa kuanza kuzalisha sukari?
Hilo
Ama labda nyinyi hamfahamu. Kama mfahamu ni vizuri kusema mfahamu kwa nini.
mimi kwa upande wangu kitu ambacho naweza sema ni ya kwamba kuuzwa kwa Busia pale ndio kuna issue. Tunataka tujue procedure gani ambayo ilitumika kwenda kupeleka kule, kwa sababu sisi tungefeel mzuri, hata county ingepata revenue kwa sababu ya production yao ndio imeanza, na pia hao ndio watakuwa na supply ya mambo na bagazi na zile vitu za ethanol production hizo.
Na labda mmeuliza usimamizi, labda watakuwa wanalipwa pesa ngapi, hizi pesa labda zitaenda katika mfuko wa nani? Kwa sababu tunajua Mumias na madeni, na ikilipwa pesa zikiwekwa kwenye akaunti yake huwa zinakatwa na wale ambao wanadai madeni.
Ya hilo swali nilijaribu kuuliza hizi pesa zinaenda wapi, lakini wakati nilipouliza wakaniambia kwamba venye receivership alichukua, huyo receiver alichukua, then they had to open wa kufungua account nyingine. So kwa hivyo sasa hizi pesa wakati zinalipwa zinapeleka kule, lakini kuna maswali kadha wa kadha ambazo tutaweza kuuliza procedure ambayo walitumia wakapatiana kule, kwa sababu mimi upande wangu nilitaka wapeleka hapa Butali ama West Kenya, hapo ndio ingekuwa furaha yetu, sio kwenda kubenefit ile kaunti nyingine. So alafu na kando na hayo pia mimi nataka nishukuru kwa sababu venye tunaongea hivi wameniambia ya kwamba kukata hii miwa hii is just one way ya kuonyesha kuanza ku clean up the nuclear. Sasa ukiona hii imechafuka sana, na wameniambia kwamba wanaenda kuleta chemicals. Ukienda kwa shamba lingine hapo wameanza kulima. So kwa hivyo naona kama if wanaenda kufanya hivyo, kitu tunataka tu ni transparency. So tutajaribu kwenda kutafuta ule the agricultural manager atuambie kama hii miwa inaenda huko wapi, na pia tumekuwa na shida, vijana wetu wanalipwa pesa kidogo upande wa kwenye wanalima hapo ndani wanalipwa pesa kidogo, pia watuambie, kwa sababu hiyo pesa ambayo wanalima na hii mashamba zimeharibika tena si poa sana.
Na kuna wanalipwa pesa. Na swali ambalo wakulima wanauliza, swali ambalo ni la kimuhimu, wana madeni ambayo wanadai kiwanda cha Mumias zaidi ya milioni 700. Labda fedha hizi wana hakika zitawafaidi, manake wao wanafaa kulipwa kwanza ndio wapande miwa kiwanda kitakapoanza usagaji ikiwe na malighafi.
Kwa mimi upande wangu, unajua sasa hilo nayo itakuwa I think ni issue la ama the management ambayo inafaa wajibu hilo, kwa sababu mi naona pesa ambazo zinatoka kwa hii, kwa upande wangu ukiniuliza ni kidogo, lakini on my side kitu na ambayo naweza sema ambao kuambia Wakenya ya kwamba hasa sana wale ambao wanatoka Mumias hapa wasikuwe na wasiwasi, kwa sababu hata ukiangalia hii miwa ime nini sana, haina afya mzuri sana. So kwa hivyo mimi nataka niwaambie wasikuwe na wasiwasi, it's just one way of kutengeneza hii nuclear ianze kuperform. Yeah.
Kwa hivyo hizo, Wambua, ni baadhi ya kauli za wale ambao waliweza kufika katika shamba hili la Mumias. Ni shamba ambalo ni kubwa na ni maelfu ya ekari. Hii ni miwa ambayo ilitarajiwa kuwa muhimu sana wakati ambapo kiwanda hiki kilifaa kuanza kusindika miwa na kuzalisha sukari, lakini leo wakazi wameamkia mshangao kwamba ile miwa inauziwa kiwanda ambacho kimetajwa kuwa ni kile kiwanda cha Busia Sugar ambacho kinapatikana katika kaunti jirani, kaunti ya Busia, ilhali kuna viwanda kadhaa katika kaunti ya Kakamega ambavyo labda waliona si muhimu kuwauzia miwa hii. Na pia maswali ambayo yamekuwa naibuka ni kwamba sasa miwa hii ikikatwa itakuwaje? Kiwanda hiki kitaweza kuzalisha tena ama itakuwa ni mwisho wake? Maanake tulitarajia huu mwezi wa kwanza, mwezi wa Januari mwaka 2020 uwe mwezi wa muhimu zaidi, maanake ule usimamizi ukiongozwa na ule meneja Rao walikuwa wameahidi wataanza kusindika miwa na kuzalisha sukari katika kiwanda hiki cha Mumias, lakini inavyoonekana itasalia kuwa ndoto, maanake miwa ambayo ilikuwa msingi sasa haitakuwepo, maanake inakatwa.
Asante sana Willy Lusige kutoka Mumias kaunti ya Kakamega kuhusiana na hilo swala la sukari. Bila shaka tutasubiri baadaye tuna